Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niseme hivi, kuna wanawake au wanaume ambao wananipigiaga simu wananiulizaga, hivi kuna faida za mtu kuwa na urafiki na mpenzi wako? Kuna faida ya kutengeneza urafiki kwa wanandoa? Jamani, faida zipo nyingi na hasara pia zipo, unaelewa? Lakini ili ndoa iwe imara ni lazima kwanza wanandoa wawe marafiki. Urafiki simaanishi urafiki wa kusema sasa kwa sababu tuko kwenye mapenzi. Yaani nje kwanza ya mapenzi kuna kitu kinaitwa urafiki. Urafiki ni watu ambao wanaweza kupeana mambo yao bila aibu, yani bila kuficha. Yani kama mimi mume wangu ni rafiki yangu, lakini tunaachaga kwanza. Unajua rafiki, unaweza mkawa wapenzi, unaweza mkawa marafiki. Kuna muda ambao unatakiwa muwe marafiki. Ina maana mimi nitakusimulia story pasipo wewe kukasirika, kwa sababu ni rafiki yangu. Naweza nikakwambia unajua, yani mimi kama hivi jana nilikuwa najisikia hivi, yani unamuelezea mtu kwa sababu ni rafiki yako. Unaelewa? Kwa hiyo urafiki si mapenzi, si mpenzi. Rafiki ni mtu ambaye mnaweza mkashare vitu vile ambavyo hata saa nyingine vya siri mkaambiana tu na mkaambiana ukweli, mkataniana, mkawa mnacheka, unajua. Kwa hiyo yule ndio rafiki. Na mapenzi yoyote yale ambayo yana urafiki, mara zote ni mapenzi yanayodumu sana kwa wale watu ambao wenyewe kwanza wanajitambua. Unajua mpaka kutengeneza urafiki lazima wote muwe mnajitambua kwamba bado mtu umpe nafasi yake, kama baba abaki kuwa baba na mama abaki kuwa mama, lakini ni marafiki ambao mnataniana. Kwa hiyo unapotaka kutengeneza urafiki na mpenzi wako, msiwekeane mipaka, ila kila mmoja ajicontrol yeye mwenyewe kwamba sasa hivi hapa huyu mtu ninavyomwangalia si wa kumtania. Unaelewa? Anataka nifanye labda kazi yake. Sasa hivi hapa huyu mtu anataka tuwe tunataniana. Sasa shida iliyopo, wanawake tunataka kutengeneza urafiki mpaka tunapitiliza. Unajua mwanaume anaweza kukutania lakini baadaye akatunza heshima yako, havuki mipaka. Anaweza kumwambia hivyo. Lakini sisi wanawake waga tuna tabia ya kutaka kumtania mtu mpaka tunavuka mipaka. Kiasi kwamba mpaka mtu mwanaume anaanza kuchukia. Na ndio maana wanaume wengi wanasema mimi sitaki mazoea kabisa na mke wangu, kwa sababu najua nikimzoea atakuwa labda hawezi tena kuniheshimu kama mume. Wanaume si wanawake wote ambao wanaweza wakawa hivyo. Unajua kwanza sisi, mfano mimi napenda sana mimi boyfriend wangu au mume wangu awe rafiki yangu, kwa sababu kwanza kisha kuwa rafiki unakuwa huru. Unakuwa huru kumwambia chochote, unataniana, huwezi kukasirika unapokuwa na mtu ambaye ameshakuwa rafiki yako. Kwa maana hata kama akikukera utamwambia unajua mshikaji umenikera. Yaani ile kiurafiki. Unajua umenikera. Atakufanyia vya kukufanyia, mtaendelea kudumu. Kitu ambacho nilijifunza, kuna ndoa ambayo mwanaume anapenda masiala alafu mwanamke hapendi masiala. Hapo kidogo panakuwa panaletaga shida, kwa sababu mwanaume yeye anapenda masiala, mwanamke yuko serious. Unajua watu kama hawa wataishi, lakini maisha ya ndoa yanakuwa sometimes yanakosa furaha. Kwa sababu kila, yani ili muishi vizuri kwenye ndoa ni lazima wote muwe mnafanana baadhi ya vitu. Ina maana kama utani basi wote muwe mnapenda kutaniana, yani muwe mnapenda kufurahi. Unajua kwenye ndoa huyu akiwa yuko sijui kanuna, huyu yuko wala huyu yuko kacheka, haipo. Ili muweze kuishi vizuri ni lazima wote muwe mnatengeneza, yani mnatengeneza kitu kimoja kinachoendana. Huwezi kusema huyu anakula ugali, huyu atakula wali, kitu ambacho hakitawezekana. Si chakula mnakula kimoja, mnalala sehemu moja. Kwa hiyo hata tabia zenu baadhi, sio zote, lakini baadhi lazima zifanane. Kwa hiyo kuna faida za kumtengeneza mume au boyfriend kuwa rafiki yako. Faida ya kwanza, mwanamume au mwanamke unapomtengeneza kuwa rafiki yako, kwanza unamjengea mazingira ya kuto kukuogopa, kuwa huru kukuambia chochote kwa muda wowote ule ambao anajisikia kukuambia. Sababu utakapomtengenezea mazingira ya kuona wewe ni mkali ni nini, saa zingine anaweza akasikia huko anataka kukupiga mabastola anashindwa kukuambia. Kwa sababu anaogopa akikwambia unaweza kumbadilikia. Lakini rafiki yako utasikia wewe, hey, huko ameshapanga nini nini hivyo, mnaongea kisela. Lakini faida pia ya kumtengeneza mke au mchumba kuwa rafiki yako, mnaweza mkaenda mfano mko sehemu hivi, unajua si wote ambao wanafurahi nje huku ukaona wana furaha za kweli, lakini kwa sababu ni watu ni watani, Sometimes kweli unaondoka ndani una hasira, yani una hasira unasema leo akija huyu simuongereshe.
Ni rafiki yako, kumbuka. Atakuja tu anakujua. Kwa sababu urafiki au unapomtengenezea mtu kuwa rafiki ni kwamba unampa nafasi ya kukujua nini unataka, nini pia hutaki. Ndio faida nyingine hiyo, kwamba huyu mwanamke anataka nini, huyu mwanaume anataka nini. Huyu mwanaume akikasirika nimfanyeje huyu acheke? Ah, okay. Na huyu mwanamke, kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu unavijua. Huwezi kuvijua hivyo kama girlfriend wako au mke wako si rafiki. Huwezi kuvijua hivyo kama mme wako au boyfriend wako si rafiki yako. Naelewa eh? Lazima muwe na rafiki ili muweze kujuana kwamba mimi huyu anatakaga hivi. Unaelewa? Hiyo pia mkishakuwa marafiki kuna status nzuri mnaitengeneza hata kwa majirani, hata sehemu mnayoenda. Yaani watu wanaona hawa watu wanaishi, unajua wanaishi vizuri, wanapendana kweli. Sometimes unakuta hata mapenzi yenyewe yanasuasua huko ndani. Lakini mmeshakuwa marafiki, hamwezi kujificha mnapokuwa kwa watu. Kwa hiyo mzima mtaonyesha ile kwamba nyinyi mnapendana sana. Kwa hiyo unakuta inawatengenezea status tofauti na ukiishi na mwanamke awe anakuogopa sana, au mwanaume awe anakuogopa. Kuna wanaume wanaogopa wake zao awe anakuogopa sana. Hiyo inajenga mpaka nje. Kwamba mnavyotembea kuna watu wanajua tu hawa wako sawa hawa. Mbona hata unaenda sehemu kula na mke wako unakuta yani mke anakula tu kama bubu, hana mambo tena ya kuongea, anakuogopa. Kwa hiyo faida za kuwa na mke au mume ambaye mmeshatengeneza urafiki ni hizo, kwamba mtakuwa huru, utakuwa yani kwanza utakuwa huru kumwambia chochote. Ukikasirika atajua jinsi gani ya kupoze, na wewe kwa sababu umeshajua mapungufu yako atakupozaje. Kwa hiyo mnajuana vizuri. Hiyo faida kubwa, kujuana. Na huwezi kuwa mke ambaye hujamjua vizuri. Vijana tunakurupuka eh? Mwanamke tu kakwambia mimi nina degree zangu labda sijui na nini, unakurupuka kwamba hebu tutaenda ndani tutasaidiana, tutafanyaje? Unajua ni bora ukosee kunyoa au kusuka. Sisi wanawake tuna tabia kujiangalia kwenye kioo tunapoenda kusuka saluni. Utasikia amenisuka mistari mitatu nanyanyuka. Hem, subiri kwanza, naangalia. Nifumue. Naona kabisa kakosea. Lakini mke waga hamna kunifumua, hiyo ipo hiyo. Hiyo ni kwamba utaishi hivyo tu kama mateka. Kwa hiyo lazima unapoingia kwenye ndoa, unapotaka kuanzisha mahusiano, mtengenezee mtu mazingira ya kukujua vizuri. Yaani akujue. Na unapokuwa kama rafiki yake huwezi kuficha kitu kwa sababu unajua mimi ni rafiki yangu tu. Kwa hiyo lazima tu niishi ninavyotaka. Kwa hiyo utaishi unavyoweza, yaani unaishi maisha yako kabisa ile ya uhalisia. Kwa hiyo mtu anasema huyu atafaa kuwa mke, huyu hafai kuwa mke. Hapo hapo kwenye ule urafiki. Na mtoto wa kike atasema huyu anafaa kuwa mme, huyu hafai kuwa mme. Pale pale kwenye urafiki. Lakini kama tu mtakuwa mnaishi kwa yani kuna sisi wanawake tunaigiza ukimya mnahisi wanaume wanapenda sana wanawake wa kuinama Si kweli. Unajua si wanaume wote. Kweli wapo wanaume ambao wanapenda wanawake wapole, wapo. Lakini asilimia kubwa mwanaume ukimtengenezea mazingira ya kukuona wewe ni unajua zile, yani akifanya hivi unacheka, unafurahi, akifanya hivi yuko huru, akikuchezea hivi unafurahi. Lakini mwanaume anafanya hiki, wewe umekaa tu unamwangalia kama sanamu. Hajisikiagi vizuri. Kwa hiyo jitahidi kumrahisishia mume wako au mpenzi wako akuchunguze, ajiridhishe. Utakapomrahisishia yeye kukuchunguza, ajiridhishe kwamba hana, unajua kuna vitu vingi vinavyoangaliwa kwenye ndoa. Yaani unajua sisi wanawake tunasema tu ni mapenzi ya kitandani, lakini unaweza kulala na mwanaume kitandani ukampa kweli penzi penzi kabisa, akasikia kabisa kwamba kweli huyu na asikuoe. Unaelewa? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu anaviangalia kwako. Nje ya kitanda kuna mama bora. Si unaelewa? Yaani kitandani unamridhisha yeye, lakini hamtaishi wewe na yeye tu. Kuna watoto. Kwa hiyo lazima aje aangalie kwamba ameniridhisha kitandani sawa. Je, kwenye upande wa pili sasa kwamba kama hapa kitandani nitashindwa, je, huku kwingine kutakuwa sawa? Ndio pale ambapo mwanaume anachunguza vitabia vyako. Unaelewa? Chunguza, huyu nikimpeleka itakuwa sawa, huyu nikimpeleka hapana, huyu nikizaa naye watoto hawatahangaika. Kuna wanawake hawajasoma ni vichwa. Unajua si kusoma ndo kuwa na maarifa. Si kweli. Maana wanasema watu waliofanikiwa wengi duniani si wasomi, waliofanikiwa. Unajua mimi ukiniambia mtu kusoma ndo kufanikiwa, si kweli. Ni akili ya mtu kujitambua na kujua yeye anafanya nini. Kwa hiyo si wanawake wote ambao wamesoma ndo wanaweza kuishi vizuri na watoto, hapana. Kwa hiyo mwanaume anaangalia tu akili yako. Kwa hiyo ni faida kubwa hiyo kumruhusu mume wako awe rafiki yako au kumruhusu Mwanamke awe rafiki yako. Hasara zingine ambazo zinaweza zikatokea, unajua hamna kitu chenye faida kikakosa hasara. Kila kitu chenye faida kina hasara zake. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kikatokea ni kwamba sisi wanawake, kama nilivyoongea, tuna tabia ya kuanza kuona mbona mimi nacheka naye sana, unajua. Kwa hiyo nataka nianze kumpanda kichwani. Nataka nianze kumfanya yeye kwamba mimi nionekane juu, yeye yuko chini. Kitu kingine dharau, tunaanza kupata dharau, tunaanza kupata kiburi. Saa zingine mwanaume anakuja kukushirikisha kwenye vitu vya maana. Unajua inabidi tuwe tunajitambua kwamba huyu sasa hivi amekuja hapa ana kitu cha maana. Kwa hiyo hataki tena masiala. Kwa hiyo inabidi niaache haya. Lakini sisi waga si wote ambao tunaweza tukatambua hivyo. Kwa hiyo unakuta tunataka tulete masiala ambayo kwenye vitu ambavyo mwanaume anakuwa navyo serious. Kwa hiyo inawakera wanaume wengi. Ndio sababu kubwa wanaume wanakuambia mimi sitaki mwanamke anizoee. Sasa nyingine naweza nikampa maagizo ya muhimu asifanye kwa sababu tu amekuzoea. Lakini wanawake kama mna tabia hizo sio nzuri. Kwa sababu kama mwanaume ameruhusu umzoee, mcheke, mfurahi, mtunzie heshima yake, mtunzie furaha yake, iendelee kudumu, aendelee kukuona wewe ni mke ambaye uko sahihi. Mwache, yani usimtengeneze mazingira ya kusema ni hivi huyu najuta mimi kumzoesha urafiki huyu. Mbona anaanza kuniletea masiara yamepitiliza. Kwa hiyo ni vizuri mtu ukawa unajua kujicontrol mwenyewe na kumsoma mwanaume. Asante kwa kunisikiliza. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.